Kama wewe ni mtoto wa kiume na ndoto yako ni kumpata Hamisa Mobeto kwa lengo la kutamani yeye akuzalie mtoto, basi mimi nikupe pole tu, kwa sababu Hamisa Mobeto ametujuza kwamba anawachukia sana nyinyi wanaume ambao mnatamani kuzaa na yeye, hasa wale ambao kila mkimapproach neno la pili linalofuata huwa mnamuomba awazalie watoto. Unafikiri ni kwa nini? Mambo mengi ameyazungumza Hamisa na kutolea majibu pia juu ya hili. Wengi wamemlaumu sana Diamond Platnumz kwenye hili. Imekaaje kaje? Unafikiri kosa ni la Diamond Platnumz? Inakuwaje kuhusiana na Majizo pia mzazi mwenzake? Mara ya mwisho Hamisa Mobeto alitujuza kwamba amepiga pin na kuwazuia wazazi wenza wake wote ambao amezaa nao kuto kumuona, kuto kuwaona watoto wao, yani ile kiholela holela mpaka pale ambapo yeye ataamua. Inawezekana hujanielewa. Hamisa Mobeto alitujuza juzi hapa kwamba kwa sasa hivi haruhusu mwanaume yoyote ambaye amezaa naye kuonana na watoto wake kwa sababu ya mazingira na maisha ambayo amekuwa akiyapitia. Moja kati ya kitu ambacho kikubwa tunafahamu kwamba Hamisa amekuwa akipitia ni vichambo kwenye mitandao ya kijamii. Akionana na Majizo kwa maana ya kuonana na watoto, kuongelea watoto, amekuwa kichambwa sana na mashabiki wa Elizabeth Michael Lulu, akiwemo Lulu mwenyewe pia amekuwa akirusha vijembe ambavyo vinatajwa kwamba amekuwa akivipeleka moja kwa moja kwa Hamisa Mobeto. Hamisa alitujuza kwamba hayupo tayari kuendelea kuwakutanisha watoto wake na wazazi wenzake. Mmoja kati ya mtoto ambaye amekuwa hakutani kabisa na mzazi mwenzake basi ni Dylan, ambaye wengi tumekuwa tunatamani kumuona akikutana na baba yake mzazi. Hapa tunabaki kidogo na maswali mengi, watu wamekuwa wanajiuliza. Okay, sawa. Kuna baadhi ya vitu kidogo vimeinteract. E bana, taarifa tulionayo mpaka sasa hivi na kupitia mitandao yetu ya Instagram hapa ni moja kati ya interview ambayo aliifanya Hamisa juzi hapa, na hii aliifanya kupitia moja kati ya kituo cha mahojiano, na jambo ambalo alilielezea Hamisa Mobeto limeibua hisia za watu wengi sana. That's why pia pale mwanzo utakuwa umenielewa ama umenisikiliza, kwa sababu nilisema kwamba nafikiri kuna sababu pia ambayo inapelekea watu wengi kusema haya ndiyo madhara ambayo kina Diamond Platnumz wanayaacha kwa watoto wa kike na kuwafanya wanaume wenzao kupitia nyakati ngumu. Diamond Platnumz ametajwa sana kwa sababu unafahamu kama Simba ni moja kati ya wanaume ambao wanapitia hard time na Hamisa Mobeto kuhusiana na mtoto wao wa kuitwa Dylan, ambapo Diamond Platnumz hakubaliani na DNA test ambazo zilifanyika mwanzo na zikakubaliana kwamba Diamond Platnumz ni baba halali wa mtoto wake ambaye anajulikana kama Dylan, na ikatakiwa pia wafanye vipimo kwa kurudia nje ya nchi ya Tanzania. Diamond Platnumz alisema niko tayari kulipia gharama zote za vipimo hivi, na Hamisa akasema siko tayari kurudia tena kwa sababu kitu hiki kinamfanya pia mimi kama mama. Tatizo jingine ambalo lipo hapa ni namna ambavyo Hamisa pia anaishi na mzazi mwenzake Majizo, kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya wanaume ambao sasa hivi ana mke wake anajulikana kama Elizabeth Michael Lulu. Kwa maana ya kwamba Majizo huenda angemuoa Hamisa, na Hamisa alikuwa wa kwanza kuzaa na Majizo. Yani Majizo ni mwanaume wa kwanza kuzaa na Hamisa, kwa sababu mtoto wa kike mkubwa wa Hamisa alizaa na Majizo, na Majizo ni mwanaume ambaye hayuko sawa kabisa na Diamond Platnumz. Kuna cheni fulani ipo katikati hapa. Hivi basi Hamisa Mobeto ametujuza kupitia interview hiyo, anasema moja kati ya tabia na kero ambayo anakutana nayo kwenye maisha yake ni wanaume wengi kila akimapproach anamwambia anatamani unizalie mtoto. Mimi nafikiri wanaume wengi wanahisi kama Hamisa anapenda kuzaa watoto. Si kwamba maybe wanatamani sana kuzaa na Hamisa, lakini maybe wanahisi anapenda watoto. Kitu kingine pia nimekuja kugundua ni maybe kwamba wanaume wengi ambao wanamapproach Hamisa wanahisi kumtangulizia Hamisa neno nataka tuzae ama unizalie watoto ni neno ambalo Hamisa linamfanya aamini kwamba mwanaume huyu yupo serious na yeye kwenye maisha yake. Kumbe linamwathiri sana na inamfanya Hamisa kujisikia vibaya. Yeye anasema anachukizwa sana na wanaume wengi ambao wamekuwa wakimapproach kwa maana ya kwamba wanahitaji kuzaa naye, lakini yeye hajakuwa tayari. Na licha ya kuwa tayari, anasema hajui tu, ila hamna kitu kinamboa kama anapoona mwanaume anasema Hamisa anatamani unizalie. Anasema kuna namna kwenye akili yake tu imemwathiri, hapendi kuambiwa natamani unizalie mtoto. Anasema mwanaume unamtongoza leo, Kesho unaanza kumwambia anatamani kuzaa na wewe. Labda hii ni njia ya wanaume wengi naona ni rahisi ya kukutana kimwili na Hamisa Mobeto, though hawataki kuzaa naye, lakini wakisema natamani tuzae, anaona hakuna userious ndani yake. Anasema akutane na mwanaume nje ya nchi ama ndani ya nchi, lakini ukimwambia hiyo kauli hatopokea tena simu yako. Yaani utakuwa umejizimia data mwenyewe kwa kuleta kauli za kuzaa naye. Hii kidogo imewasanua watoto wa kiume popote mlipo, wale ambao mnatamani kuwa na mahusiano na Hamisa, kwa sababu ameliweka wazi hili. Bwana, mimi naitwa Samba, nimekusa.